Amenyosha kisu ili aweze kumchinja. Bwana akasema hivi, tafadhali tafadhali Ibrahimu, usimnyoshee mtoto hicho kisu chako. Nimeshaangalia imani yako kwamba imani yako iko hai. Wewe umepitia majaribu mangapi katika maisha yako? Umepitiwa na vitu vingapi? Umejaribiwa na kitu gani ambacho umekishinda na imani yako ionekane kwamba umesimama imara? Wengine tukishapitia katika majaribu mbalimbali tunavunjika moyo na kukata tamaa. Mwingine anakosa na kiongozi wa dunia, aidha kwa kumwambia neno tu na kumwonya na kuacha aweze kuacha tabia hii, anavunjika moyo na kukata tamaa. Na hilo si jaribu, anataka kukuokoa juu ya tatizo lilonalo. Wengine tuko mahali hapa, umepata changamoto tu dogo, mtoto wako ameishaugua tena kichwa tu, aidha alikuwa anapita tu akateleza kichomi. Je, kutokana na imani hiyo ulionayo, mbio mbio yako ya kwenda, unakwenda kwa nani? Huyu mtoto huenda amelogwa, unaamua kwenda kwa ganga wa kienyeji na kupiga launi, tuweze kuona ni kitu gani kimezuru mtoto wako. Kwa hiyo sehemu hii si sehemu ya imani. Sehemu hii si sehemu ya imani, ni upagani, na sehemu hii si imani ya Kikristo. Kwa hiyo tunaalika tuweze kusimama katika imani ya Kristo. Lakini katika sehemu ya pili tunaalikwa kuweza kueneza Injili. Matendo ya Mitume sura 20 kuanzia aya 17 hadi 21. Wajibu wa kila Mkristo anaalikwa pia aweze kufanyeje? Kuieneza Injili, kutangaza Injili, watu wapate kubadilisha njia zao na mienendo yao ili waweze kumwongokea Kristo. Naomba kama umeshapata Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 hadi 21.
17 hadi ngapi?
Sura 20 aya ya 17 hadi 21.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia,
Paulo anasema nanyi wenyewe mnajua mimi mwenyewe nilipo kanyaga hapa Asia. Endelea.
jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi,
Anasema mimi mwenyewe nilikuwa nikimtumikia Bwana kwa machozi, kwamba yeye alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anahubiri Injili kwa njia ya kumtumikia Kristo na kwa machozi na kwa uchungu, ili watu waweze kumwamini Kristo. Endelea.
ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Na aliwafundisha waziwazi, yaani sikuwa na jambo lolote zidi ya kuweza kulitangaza neno la Mungu. Nilihubiri neno la Mungu nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Kristo